Ibraah tangu atoke kwa Konde Gang, baada ya siku kidogo kidogo hivi tuliona alikuwa anapata shows kutoka Kenya, na tuliona baada ya kutoka Kenya alifunga harusi na msichana wa Burundi na alikuwa anaishi Belgium, lakini sherehe hiyo ilifanyika Burundi. Lakini kwa mujibu wa Ibraah anasema alikuwa ameoa kitambo, ila tu alikuwa anaenda kutimiza ahadi na familia ya msichana, alikuwa anaenda kutoa mahari. Kwa Ibraah kipindi hicho hadi sasa hivi hatumuona akipiga show, hatumuona akitoa ngoma, hata kwa hizi kampeni za CM hayuko. Kipindi kina Harmonize na wasanii wengine wanaenda kuperform, Ibraah haonekani. Unaweza tuambia inaweza kuwa ni changamoto gani Ibraah imemkuta ikampelekea mahali kama hapa, kwa social media haonekani baada ya kutoka Konde Gang? Karibu.
Ibraah, kwa jinsi tunavyofahamu stori yake toke Konde Gang, tunafahamu kuwa alitoka akisema kuwa njia aliyotaka kupelekeshwa njia hiyo aliikataa, kwamba yeye hawezi kukawa shoga, hawezi kumtoa kafara mamake, lazima pambane yeye kivyake. Na baada ya hapo, mara nyingi unapotoboa siri kwenye kazi, immediately wanakuchukia. Utachukiwa, utatengwa, hutoweza kupatiwa kazi yoyote au kuonekana kwenye kazi yoyote hapo. Na ndio maana unaona ameamua kwenda kuungana na mtu toka nchi nyingine ili aweze kuishi. Ndio naweza sema aweze kuishi. Kuna nyimbo nimeona ameitoa hapo akisema kwamba mapenzi sio ukabila, sio dini, sio nini. Akizungumzia wale wanafiki ambao wanamzungumzia kwa kuwa yeye ameenda kumuoa mwanamke toka nchi ya Burundi. Kwa sababu
Oh, ndio maana kaimba wimbo ya kusema mapenzi sio kabila.
Mapenzi sio kabila wala sio dini wala sio nini. Kuonesha kuwa kuna wengi walimzungumzia akisema kwamba amefuata mwanamke toka Burundi kwa sababu ana pesa, kwa sababu anaishi nchi za nje, kuweza kumsupport aweze kukua, lakini hatofika popote kwa sababu atakuwa amelelewa. Ndio.
So hiyo ndio changamoto imempelekea jamaa kapotea hivyo.
Akaweza kupotea hivyo. Na hivi juzi tumemwona akitoa nyimbo na msanii toka Burundi ambaye anajiita Sat B. Ya manake ni kwamba kazi anafanya ndio, lakini sasa tumemsubiri tuone kwamba je, Bongo Flava ataweza kuendeleza kazi zake kama zamani? Maana kwa sasa alishapata kitu ambacho kinaweza kikamsaidia. Tunaweza tukasema ameshapata connection, ashapata uwezo wa kuendelea na kazi yake bila masharti. Acha tumtegemee tuone kwamba kesho au kesho kutwa ataweza kuendelea.